Ah, kaka Coy niambie kwa sababu naweza kama naongea vibaya. Yaani ukutana na mtu hivyo jua they are always ready. Yuko pap ready. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani. No, mgeukie jirani bwana, hapo ulipo umekaa kuna jirani. Mgeukie jirani, mwambie jirani. Jirani nakuona ulijipanga ukajua ni show kubwa. Tuko wachache tunajuana kwa majina, ila kuna jirani kala makeup. Jamani jirani, kuna makeup fulani hivi ya mtoko. Wanaume, wanaume, moja ya kitu ambacho nataka uache kujisifia ni kusema kwamba da, mwanangu mimi yule demu ananipendaga hivyo hivyo, yani simpi chochote. Koma. Mwanaume apendwi hivi hivi. Mwanaume anapendwa kwa anachotoa. I don't care unatoa nini. What I know is lazima uwe unatoa. Wanaume, sasa unatoa nini, hilo ni jambo lingine. Ila la kuguarantee ukiwa unatoa utapendwa. Yeah, no, don't say mwanamke ananipenda tu ili mradi. Yani mwanangu, afu hizi story za kujua na washikaji wanadanganyana sana. Na mwanangu wewe amini, yule mimi ananielewa. Hana kuelewa kaka. Unataka kueleweka tu. Wapo wanaume wanaokuelewa tu. Kwa sababu wewe a man ukishafikia state ya kwamba unataka kuwa loved just for nothing, yani you are doing nothing, upendwe tu. You are in a state that unaweza ukapendwa na mtu yoyote na ukasema ananielewa tu. Sababu this joke is mine. Kweli inaweza nikaa naota au una namna ya kumalizia. Mimi nakwambia niye my blame mtaniuza sasa hivi au tunakosea. Very soon. So mwanaume has to be providing. In fact kwamba anaweza akawa na provide. Mimi ninachojua ukiwa na provide hela unapendwa automatically. Yaani sio swala la wewe kubembeleza. Wewe ngoja nikwambie, wewe unahisi kuna nitakutoa mfano kwa mtu si sahihi. No, I'm sorry. Yaani unajua nilikuwa na ya okay. Au tutumie tu hivyo hivyo, ni mfano. Eh? Wewe unakubali huo mfano utaki? Ni mfano, yaani wewe unahisi kuna demu gani ambaye hakuelewi wewe, yaani hata ukimtongoza anaweza kukataa. Eh. Pisi, itaje yani mdada mmoja mkali ambaye unajua kabisa huyu nikimtokea mimi ananikataa kwa sababu ya state ya maisha, bado mimi kijana nini.
Hawezi kukubali. Rihanna.
Rihanna. Umeniharibia joke, umeenda mbali sana. Lakini nataka tucheze hapa hapa. Yaani ulikoenda hata nashindwa kuendelea na joke yangu. Unaweza ukarudi Bongo. Naomba tafakari mfano wako, rudi Bongo. Alafu tuone tuendelee na joke yangu. Ni unanisaidia mimi, sawa? Sasa brother Rihanna kweli. Yaani unajua kwamba kazaa yule. Eh? Na mtu ambaye huwezi kucompete naye. Sasa hebu tafuta mfano wa mtu bwana. Rihanna umeenda mbali sana. Tafuta watu hawa hawa. Wewe tunajua watu wako bwana. Nani?
Gigy.
Gigy. Modi chini sana. Yaani kuna engo, kuna somewhere ukikaa naona kabisa una you are also thinking of kukataliwa, na mimi naona wewe Gigy hawezi kukataa bwana. Wewe ndio Mr. Love Love. Eh? Nani anaweza kukataa?
Mobeto.
Hamisa.
Cha msingi unapumua. Hiki cha msingi unapumua.
Yaani nisema huu ni mfano. Sawa. Wewe unaona Mobeto anaweza kukataa? Si unaona anaweza kukataa? Tu switch sasa kwenye mazingira ambayo unatakiwa kupendwa kama mwanaume sasa.
Eh, bado. Hajapokea.
It. Uwe ndo provider. Yaani tu switch tu leo hapa sasa ni mfano bado tunaendelea. Nataka nikupe title. Alafu nikupe na wealth fulani hivi. Yaani tuseme net worth ya Asa Boy ni shilingi bilioni 24 za Kitanzania.
Huo ni uongo bana.
Si mfano jamani. Bwana, mfano umezidi. Turudi kwenye uhalisia. Haya.
Atakwenda laki na nusu.
Mimi joke yangu leo niache.
Okay,
Sababu niliwaambia I picked the wrong person mkakataa. Sio kile ninachoenda kinakataa. Yaani tulivyorudi sasa kwenye pande nzuri ndo kabisa. Basi atakataliwa tu.
Okay, atakwenda laki na nusu.
Regardless ya akubariki as a boy. Yeah. No, I came to realize one thing. I was having a conversation with my friend. Nikagundua kitu cha ajabu sana. Sio cha ajabu sana, but it make me feel like it's true. I don't know if you find it true. Hivi unajua kitu chochote au situation yoyote ukilinganisha na ugomvi inakufa thamani. Think about it. Kitu chochote ambacho wewe unakithamini ukikilinganisha na ugomvi, yaani ukiweka kwenye situation ya ugomvi kinakufa thamani. Hapo hapo kinakufa thamani kabisa. It comes to zero. Hujawahi kusikia mtu anakuambia mimi nimempigia simu, nimemfuata, akawa anachelewa kupokea, nikaona niende kwake. Nilifika pale nikakuta anakula ugali. Sasa akaniangalia vibaya, nikaona yaani tugombane kisa ugali, nikamwachia. Nikamwachia. Haujawahi kusikia kabisa. Haujawahi kusikia maishani kwako mtu anakuambia hivyo? Ngoja tuongee ukweli. Oya, demu wako fresh, si ndio? Mkali. Una uhakika? Ila huu mfano hapana. Huu mfano hapana, kwako hapana. No, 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 no. No, no. Hujawahi kusikia watu wanakuambia mimi mwanangu nimeenda vizuri pale na yule demu. Najua ni demu wangu. Sema anafika pale, eti mwana naye anakuja huko, huyo unamjuaje huyo demu? Sasa tugombane kisa mwanamke. Nikasema hapana. Ngoja nimwachie. Si ndio? Think about any situation, anything. Kiweke kwenye situation ya ugomvi, kinakubalika. Na unakiacha kinakufa thamani hapo hapo. Hapo hapo.
Kuchekesha.
Tafuta jambo lolote.
Tugombane kisa kuchekesha.
Yaani usifike huko. Yaani mimi nigombane na nyie kisa mcheke. Any situation. Unaachana nayo tu. Mambo. Mambo. Poa. Hata mimi naona. Amepo. Ushakutana msichana anatafuna bigiji kama mbuzi. Yaani kwa step. Unajua we hamna mtu ana madaa, hamna mtu ana madaa kwenye kutafuna kama mbuzi. Akitoka malishoni usiku. Nivizie mbuzi usiku. Kwanza kuna muda wote watakuja watoto wa mjini hawajui mbuzi. Mbuzi ana madaa. Eh? Asa mbuzi ndiye mkimweka kwenye swala lingine ni tusi. Sura ya mbuzi. Ukiambiwa sura ya mbuzi. Think about it. Mbuzi anatafuna kwa madaa sana, step by step. Wewe ng'ombe unapenda sana ng'ombe. Kwa sababu unataka kuanza kumtaja na ng'ombe jamani, na ng'ombe. Sawa? Na ng'ombe. Taniua. Taniua. Na ng'ombe. All right, are you ready for the next performer? Are you ready for the next performer? Okay, the next guy is a magician and a funny guy. He is also funny. Lakini ana vitu ambavyo anafanya. Nilimfundisha kagrow,